Haleluya, watu wa Mungu na mtu yeyote uliyepata nafasi na neema hii uliye mahali popote duniani. Siku ya leo nataka niongee kwa ufupi sana kwamba mambo yaliharibika kwa kuongea na mambo haya yatarekebishika, yatakaa sawa, yatapangika kwa sisi watu wengine kuongea taarifa zilizo sahihi, kwa sababu hivi tulivyo hatukuzaliwa na taarifa hizi. Yaani ulivyokuona kuna mtu anazini sana, wanajichua sana, wanafanya sana ponye yetu, wanazini kinyume cha maumbile, wanazini kwenye mavi. Mwisho wa siku hii sio kwamba alizaliwa hivyo au kwamba halikuwa hivyo au yeye ndo anataka kuwa hivyo. Alikuwa hivyo baada ya kuna taarifa nyingi sana alizisikia. Kuna watu walikaa nao, kuna kaka zake, kuna dada zake, kuna rafiki zake alikaa nao kwenye mitandao, alipita, alisikia taarifa kadha wa kadha ambazo zinakuwa zinaongelea uovu. Sasa sisi watu wa Mungu tu baada ya kuishi katika maisha ya uovu siku nyingi, kwa kuishi katika maisha mingi ya miaka mingi, kujichua sana, hasa mwisho wa siku tukaamua tuje tubadilishe maisha, tuje kusikia Injili kwamba kijana, inawezekana ukaishi bila tamaa ya zinaa. Inawezekana mawazo yako yakasafishika, ufahamu wako, usifikiri kwamba zinaa ikawa ndo burudani yako na ikawa ndo maisha yako. Sasa kwetu kwenye ufahamu wetu ulikuwa vigumu sana kuingia hicho kitu. Lakini baada ya kuanza kuishi utaratibu mwingine, kuanza kusikia taarifa zingine sahihi ambazo sasa zinamuelezea binadamu, zinamchambua mwanadamu kama mwanadamu ni nini, kwa sababu mwanadamu sio zinaa ambayo unatamani kuzini. Mwanadamu sio kunywa pombe, sio kwenda kulala na mwanamke au kulala na mwanaume. Mwanadamu ni nini unafanya, unafanikisha mangapi, unayofanikisha sio unayafanikisha tu, unayafanikisha kwa ubora na kwa ufanisi wa kiwango gani. Huyo ndo mwanadamu halisi, kwa sababu hata Mungu tunamuita ni Mungu kwa sababu ni Mungu anayefanikisha. Sio anafanikisha tu Mungu aliumba tu mlima ambalo limekaa lieleweki, no. Ni Mungu ambaye muumba ni mlima ambao umekaa kwenye shape ambao ukiutazama unavutia. Ni Mungu ambaye muumba viumbe ambao ukivitazama kwa namna ambayo inavutia. Sasa huyo ndo wanadamu, hiyo ndo taarifa sahihi ya mwanadamu. Kwa mwanadamu halitakiwa wao wanafanya vitu vya sahihi, vitu sahihi sana kwenye jamii, vitu vya maana, kwa sababu hata hivi kilichopelekea sisi wengine kwanza kuingia kwenye mambo ya kujichua, kwanza kufanya zinaa, kwanza kuangalia picha chafu za ngono kwenye mitandao ni kwa sababu tulikosa kazi za kufanya, tulikosa mambo sahihi ya kuyatafakari, tulikosa mambo sahihi ya kutafakari. Kwa hiyo unakuta unatafakari mara makalio wanawake ndio yanayokuja kichwani. Sasa hauna cha kufanya kingine. Kwa hiyo unakuwa unaendelea na hilo wazo. Lakini leo hii tumebadilika, tumetoka katika ule uovu tuliokuwa nao na tunakuja mitandaoni kuambia hata kama wewe ni waziri, kwa hiyo kumwibia mtu mwingine sio binadamu. Ubinadamu ni wewe fanya huo uwaziri wako, ufanikishe mambo kwenye jamii, mambo yaende kwa ubora, kwa sababu pamoja na uwaziri, pamoja na vyeo ambavyo viko kwenye serikali zetu hizi, lakini mambo bado yanaenda vibaya sana. Umeme unakatika katika, maji bado maji ya mgao sana, wakati maji tunao mengi sana, bado maji watu inapita siku mbili siku moja maji hayajatoka. Kwa kama usomi na vyeo ni kwamba unakuwa na akili. Sasa hizo akili tuwe tunaona vitu vinakuwa, sio vile ambavyo wenyewe mnatubandikia tu mabango kwamba tunajali jamii, tunajali huduma za watu. Sisi mnaotujali hatuoni mnavyotujali. Nyie sio mjisemee nyie kwamba mnatujali, sisi ndio tusemage nyie mnawajali. Mbona Magufuli alikuwepo tulikuwa tunaona kasa yeye kwamba hapa ndio kweli serikali sasa iko kazini, miradi inajengwa, sio miradi ambayo sisi tunaambiwa tu kwenye takwimu kama miradi jamani iko, tunajenga zahanati 3000 kwenye za vijijini, tunajenga nini, tunasomea kwenye makaratasi tu, lakini ukipita hatuoni nchi inavyochimbuliwa chimbuliwa kama kipindi cha Magufuli. Ukipita huko unakuta flyover zinachimbuliwa, ukipita huko unakuta barabara zinachimbuliwa. So kwenye takwimu no, yani ukipita unakuta barabara zinachimbuliwa, lakini sasa hivi tunasomewa takwimu nyingi sana. Sasa sikia katika Yeremia 23 mstari wa 28 naanzia. Nabii aliye na ndoto na aseme ndoto yake, na yeye aliye na neno langu na aseme neno langu kwa uaminifu. Makapi ni kitu gani kuliko ngano? Asema Bwana. Je, neno langu si kama moto? Asema Bwana, na kama nyundo ivunjao mawe vipande vipande. Ni kweli maneno haya tukiongea kwa sababu ya uovu ambao viongozi au mtu yoyote ambaye anakuwa na cheo fulani, ambaye akisikia maneno kwamba wacha uovu, usionee watu, kuonea watu sio kazi. Yaani kuonea watu sio kazi ambayo uliajiriwa hiyo na upewe mshahara kwa ajili ya kuonea watu. Lakini sasa hizi watu ukienda kusumbuliwa, kupigwa kalenda kwamba njoo wiki ijayo, njoo mwezi ujao, ni vitu ambavyo ni kawaida, na mtu huyo mwisho wa siku, mwisho wa mwezi anapewa mshahara. Kwa sababu gani anapewa mshahara? Alikata umeme, ndo mshahara anaopewa. Alikata umeme sana katika huo mwezi ambao alikuwepo hapo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaongea usahihi wa mambo. Mwanadamu ni nini unafanya? Ni mwanadamu unafanya mambo kwa usahihi kwa sura gani? Mwanadamu unafanikisha vitu kwa ubora kiwango gani? Mwanadamu unafanya mambo unayofanya ni yako sahihi kwa kiwango gani? Yaani yana ubora kwa kiwango gani? Hiyo kazi na cheo ni kweli umepewa, lakini hiyo kazi na hicho cheo Unafanikishaje mambo kwenye jamii? Watu wangapi ambao wanajisifia bora tuna kiongozi kama wewe? Huo binadamu. Lakini sikia, sisi hatutaacha kuongea, hatutaacha kuongea kwa sababu kuongea ndio binadamu. Mambo hayo yameharibika, yamekuwa hivi. Tanzania tunaishi kama nchi fulani ambao wao wanadamu fulani ambao tunaishi kwenye mapori au ni wanyama fulani ambao ni wakufugwa, kwa sababu wao kuna watu waliongea taarifa ambazo ni za upotovu, kwamba ukiwa kiongozi wa serikali lazima unapiga sana hela, wewe unajilimbikizia mali wewe na kuzitoa hela kwa watu wengine uzilete mifukoni mwako. Na tukilalamika kwamba hapana, hizo tozo zimezidi, unatuambia hama nchi, nendeni Burundi. Sasa sisi hatutahama, hatutaenda Burundi. Kama mtatufunga, mtatufungia hapa hapa. Wewe nikusomee maandiko fulani katika Mathayo 15 hapa. Kwani ipate Mathayo 15 hapa. Sikia, kama kuna jambo lolote tu ambalo sio mapenzi ya Mungu, silo tutaliongea hadi muache. Kwamba maisha sio kuua watu, kuua mtu afu usemeke ndio tulikuwa tunakutuliza upunguze spidi. Huo sio binadamu na huo sio binadamu. Sasa sikia katika Mathayo ngapi hapo? 15 mstari wa 13. Anasema hivi, naanzia 12, anasema hivi: ndipo wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia lile walichukizwa. Wajua watu ambao ni waovu, watu ambao ni kweli Mafarisayo wana vyeo, lakini ulivyoongea ukweli kwamba msiwe watu, msikue zaidi ya vitu ambao TRA, msitoze watu zaidi ya mapato ambayo wanatakiwa TRA, wekeni kodi ambazo ni rafiki. Viongozi wa serikali msiumize na kutesa watu na kuwasumbua watu mahakamani kwamba ndio binadamu, kwamba ndio kuwatuliza watu, kwamba ndio kumuonya mtu. No, kumuonya mtu sio kumpeleka mahakamani au kumuua mtoto wake. Waliposikia hao maneno kwamba unakataza uovu, walichukizwa Mafarisayo. Sikia mstari wa 13 sasa. Akasema Yesu sasa akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Kila pando, kila uovu ambao utokani na Mungu huo utang'olewa. Ni kweli nyewe mnao mamlaka, mnao vyeo, mnazo mahakama, mnazo polisi, zitatufunga na kutushtaki, lakini sisi hatutaacha. Kila pando ambalo halijapandwa na Baba, hilo pando tutaling'oa. Hayo maelezo, hizo tafsiri tutaziondoa na tutazitafsiri kwa sura nyingine. Sababu gani? Nasoma maandiko mengine hapa katika, nataka niongee kwa uchache sana, katika ile Warumi 6 mstari wa kwanza, ndaanzia mstari wa kwanza hadi wa 7. Warumi 6 mstari, sababu sisi katika maisha ya uovu hatuwezi tukarudi sisi tukatende uovu, sababu kwenye uovu ndiko tulikotoka tukaamua tuokoke. Kwenye uovu kule, kwenye kujichua sana, kuangalia picha chafu nyingi kwenye mitandao, sababu nyewe pamoja na vyeo mlivyo navyo mnaangalia sana, na sisi kuangalia hivyo picha za ngono mitandao hazitakuacha wewe na akili sawa. Utaamua kwenda kuzini hata na kahaba, mwisho wa siku akili zitakutoka, kwa sababu Biblia inasema katika Mithali 6:32, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Sio ana akili kidogo kwa sababu ana cheo, no, hana akili kabisa. Hata kama atakuwa na cheo, hata kama atakuwa na mali, hata kama atakuwa ni mtawala, almada mtu ataenda kuzini na mwanamke, ataenda kuzini. Sababu sio tukaongea na mengine hapa. Ngoja nisome hiyo katika Warumi 6. Sababu nyinyi viumbe Bwana. Warumi 6 mstari wa kwanza. Naanzia mstari wa kwanza, Warumi 6 mstari wa kwanza. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha, sisi tulioifia dhambi tusije tena katika dhambi. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika naye katika mfano. Hasa neno langu na maana yangu ilikuwa imejikita kwenye huo mstari kwamba je, tuzidi sana kutenda uovu? Tukubaliane na nyie kwamba ndio mtuonee, kwa sababu nyie ndio wenye mamlaka, basi tutafanya nini? Ndio ndo, hapana, tutaongea kwamba nyie pamoja na mamlaka mlionayo, hivyo mnavyofanya hamtutetei, mnatuumiza. Hivyo mnavyo, kwa sababu tunakuta hii mabango huko, tunakutana nao mabango, sasa tunajali jamii. Sasa hiyo jamii ambayo mnajali iko wapi, ambayo mnatuzidishia tozo kwenye mafuta? Sisi nauli zimepanda, mnatujalije? Yani kwa mfano haya, wewe ielezee hiyo kwamba hiyo kitu ambacho mmekiongezea kwenye mafuta, hii nauli sisi za bajaji baada kutoka 500 zimeenda 800, ongezeko la 300 kubwa. 300 ni kubwa sana kwa siku. 300 ni kubwa sana, 300 ni kubwa sana, 300. Yaani ongezeko la 300 nzima kwenye nauli.
Haya, nyie mtuelezee sasa, nyie mnatujalije kwa kutuongezea hiyo 300? Kwa sababu hata hivyo mnavyosema mnajenga miradi, maji huku siku tu bado anakatika, umeme jana tu siku hapo mtao umekatika, umekaa muda mrefu tu. Sasa mtuelezee nyie mnatujalije kwa namna gani? Sababu sisi hatuoni hiyo manufaa. Sasa hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani. Ya kuongea ni mengi na sikutaka niongee muda mrefu. Basi neema ya Kristo Yesu tutakapotutakia, tutakapopata muda mwingine na nafasi nyingine, kama hatutaingia mikononi mwa hao ambao wanajiita wenye vyeo, basi tutazidi kuja kufafanua tena na tena. Tutazidi kuja kufafanua tena na tena kueleza ubinadamu ni nini, kwa sababu binadamu sio kuishi kwa sababu una cheo umuumize mwingine, sio kuishi kwa sababu una mamlaka umuumize mwingine. Hapana, kuongea na kujadiliana na kupangana ndio binadamu wenyewe, kwamba hicho unachofanya sio sahihi, fanya hiki. Sababu wewe sio kwa sababu una cheo ndio una akili sana sana kuzidi watu wengine. No. Ndio maana pamoja na kuwa na cheo, mashirika ya ndege yanaingia hasara sana. Mashirika ya UDART, zile basi za mwendo kasi kule da nyingi tu zinapaki siku hata siku, sababu pamoja na vyeo mlivyo navyo mmeshindwa kuziendeleza. Sasa ubinadamu ni kuongea na kupangana juu ya mambo yanakuwa yanaendelea na kuelekezana kwamba hili jambo sio sawa, inabidi lifanyike kwa sura 1, 2, 3. Ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani, ya kwamba itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa maana mwana wa Adamu yu karibu kuja. Ndio maana ya neno Maranatha. Ni heri mtu yule asumbuliwaye mahakamani, ni heri mtu yule ateswaye, ni heri mtu yule mtoto wake aliyeuawa tangu sasa. Amen.